Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hizi zenyewe sio kwamba sijawahi kuzipata maishani, lakini I'm in South Africa, kuna kesi 131 at the moment, na unajua nasafiri kutoka OR Tambo hivyo, kwa hiyo vitu vingi vikawa vinapita kichwani. Kwa mpaka napanda kwenye ndege tayari nina homa tayari nini hivyo, joto langu liko juu and all.
Uh-huh.
Nimefika Kenya, kila mtu anampima. Unajua dalili ya kwanza ni joto lako la mwili, sio? Kwa hiyo wanampima kila mtu anayetoka kwenye ndege, wanamwekea ile nani hapa ta.
Mm-hmm.
So la kwangu lika, yes, the gani imepiga kelele bwana, ti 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 ti, imelia 37.8 man.
Yeah, the temperature gun.
And I know how I'm feeling, kwa hiyo najua kwamba hii hailii uongo, yani nani ina ni snitch tu, inasema ukweli.
It's glitching on you, man.
So they pulled me aside nini, nikakaa. Wakamaliza watu wote kwenye ndege, bwana vipi? Ni mama mmoja hivi akaniuliza, vipi, unaendeleaje, shida nini? Nikamwambia bwana, mimi hata sijui. Sasa shida yangu ni kwamba mimi nataka nifike Bongo kwa sababu sitaki kukaa nchi ya kigeni alafu akani quarantine itakuwa shida.
Eh, unapofika nyumbani.
Nataka kufika nyumbani.
Ehe.
Nikamwambia bwana, mimi nasikia vibaya, lakini it's nothing, it's not like I have never felt like this before.
Just before, yes.
Yeah, so akaniambia hebu tulia hapo. Kwa hiyo alivyoniambia tulia, mimi nikaenda nikanawa uso nini, lakini na mask at the moment, na mask on tayari, nikaenda nikanawa uso nikatulia hapo.
Yeah.
Baada muda akaja kunipima sasa, nafikiri kwa sababu ya maji ya baridi, nimehakikisha nimefungua maji ya baridi, joto limeshuka mpaka 36 point ngapi, so yes.
Yeah. Shuka kidogo.
Akaniambia you can go, lakini I will let you go, lakini jiangalie, yani angalia kama unaweza kujiisolate itakuwa poa.
Please go.
Kwa mimi nikaondoka nikawa natafuta sanitizers.
Uh-huh.
Kwa nikaulizia pharmacy iko wapi, nataka kupanda kwenye lift hivi.
Mm-hmm.
Jamaa akanifuata mmoja anafanya kazi pale airport design, akaniambia bwana, niko na bosi wangu, njoo msalimie nini nini. Nikamwambia bwana, siwezi hata kukugusa, kama na joke Shafi.
Mm-hmm.
Nikamwambia bwana, mimi siwezi kukugusa, yani najisikia vibaya, I probably have COVID-19. Akaniambia unatania wewe, si nini nini.
Uh-huh.
Kwa hiyo tukaachana, lakini so nika nani hapo, nikaenda pharmacy nikakosa nayo nani sanitizers sold out.
Mm-hmm.
Nikarudi, I went kwenye duty free shop, lakini sasa najiangalia, I wanted to buy nani my wife for watch.
Mm-hmm.
Nikaenda hapo nikafanya, nikarudi, nikapanda kwenye ndege, lakini mask and everything, yani najiangalia, sigusi mtu, sifanyi nini.
Mm-hmm.
Nilipofika Bongo joto limerudi juu vile vile, wakaniambia wala haliqualify kuwa yani kupima kipimo kingine, lakini I think hebu isolate. Kwa mimi nimeenda nyumbani najua kwamba I don't feel good, niji isolate, na kweli nimekaa pembeni ya watu, mtu pekee alikuwa ananiona was my wife, na kesho yake ndo nikafanya arrangement za kupima, na nilikwenda mpaka hospitali tena, jamaa akaniambia joto lako halitoshi kupima vipimo vingine.
Mm-hmm.
Nikarudi nyumbani nikafanya arrangement, jamaa wakaja kunipima nyumbani. Kesho yake wakaja, bwana, vipimo, yani wewe uko positive, ndo wakanichukua, then here I am.
Mm-hmm. Okay, sawa. So now, where are you exactly? Unajua mimi sijaelewa.
Niko kwenye isolation ya serikali,
Uh-uh. Fresh mko ngapi kule?
eh?
How many people are there?
Sasa mimi siruhusiwi kuongelea wagonjwa wengine, lakini siko peke yangu, just know that.
Okay. Okay. Anyway, sasa the family, how are you communicating with the family? I know we have tuko na mtandao, you have FaceTime, you have WhatsApp. What are the kids thinking?
Mtoto wangu mkubwa she understands, mdogo hawezi, hajafika hata miaka 2, so anapiga kelele tu, akiona video call anapiga tu tada, sawa, ndo salamu yetu tada.
Yeah.
That's it.
Ah, okay. And then lakini pia
Mkubwa anaelewa, ananiambia bana, mbona nakuona uko right? Namwambia yeah, niko right, it's just I tested positive and I wouldn't want to infect anybody else, so I have to be isolated.
na uko pale sasa this is day 9.
This is the yes, kwa sababu nililetwa hapa Thursday ya wiki hiyo iliyopita, kwa hiyo day 9.
Okay. Ah, nice. So how is the government handling it?
Lakini nilianza kuumwa hiyo siku niliyokuwa naumwa na safiri ilikuwa Tuesday, so it's day 11.
Ah, okay. Na sasa serikali ya Bongo, how is it handling it?
Like you being one of the first people there. Naona mmewekwa pahali, naona it looks nice, it looks good. Are they handling the pandemic as expected?
Yes, I guess naweza kuwapa, I can give that to them kwamba they are handling it perfectly, kwa sababu idea ni kuhakikisha huendi kwenye society nyingine. Kwa jinsi maisha yetu yalivyo na mambio yetu, uwezekano wa kuambukiza watu wengine ni mkubwa sana, so unakaa kando kwa muda mpaka hapo ambapo watakutest utakuwa negative. But otherwise wanajitahidi hata na facilities hapa nini proper, yani it's not a five star hotel lakini it's nice.
So what is it? Okay, what is it? Yeah, what is your typical day pale kwenye quarantine? Because mimi nakujua, you know me and you have known each other for a very long time. Unapenda kwenda gym, you like going to the studio, you like doing your biashara zako. So what is the typical day pale and how are you surviving?
That's it. Otherwise, yani it's a freestyle. You can do whatever you want. There's no gym, there's nothing. Nani atakuruhusu kubeba vyuma?
But are you writing music? What up?
Na so far I'm not writing nothing. Unajua sasa kitu kibaya ni kwamba kuna uwezekano ukitoka hapa kila kitu ulichokuja nacho hapa inabidi kiharibiwe, kiingizwe kwenye chlorine.
Baki pale.
Sasa ukija na madaftari yako ya kuandika mziki hapo utayaacha hapa hapa, utakuwa umefanya nini?
Bas.
Yeah.
So what do you do to keep you busy, bro? Where's the cat to? Me, I know you, bro. Nakujua, bro.
Full time nasikiliza mziki, Netflix, nasoma vitabu vilivyoko humu, najaribu kufuatilia habari za zilizoniweka hapa za COVID, what's the nani updates.
Okay. So, and did you, as it, I know you said ulikuwa unaifikiria kwenye ndege vile ulianza kujihisi nini, but did you like literally, did you expect it?
Nah, I thought it was nothing, man.
Yeah.
Sikuwa nafikiria, yani nilikuwa I was being careful but nilikuwa na hii is nothing. Yani haikuwa inaniingia kabisa moyoni kwamba naweza kuwa naumwa.
Nakumbuka
Sikuona hivyo. Oh,
siku ile ulienda ukienda nini kwenye quarantine tukiongea kwenye WhatsApp. You're telling me you thought you had malaria, bro.
Yes, na nilikuwa nafikiria hivyo. Ah, but this yani nishawahi kujisikia namna hii ninavyojisikia million times. I don't think man, this is anything, man. Yeah.
But anyway, bro, you know what? You'll be okay. At least it got caught early. And familia, because you went home first, but did they get tested?
Yeah, wife.
Wife, yeah, wife.
Sio lakini yuko sawa.
Yeah, yuko sawa kabisa, eh?
Sio being tested per se, wanachofanya ni kwamba yeye ndo alikuwa kwenye contact na mimi, kwa hiyo inabidi aji isolate mpaka atakapopata symptoms. Kama apate symptoms, maana yake yuko sawa.
Yeah, even hata hapa Kenya, and everyone who's watching, they need to understand. Huwezi enda tu hospitali useme mimi nataka kuwa tested. It doesn't work like that.
Haiwezekani, hatuna vipimo vingi hivyo, itakuwa hatari kwa sababu we are 54 million na watu wote wakitaka kupima itakuwaje rafiki?
Hata Kenya. Pia mimi nilikuja, when I came back, wewe ulikuja tarehe gani? Tarehe 11?
Uko tarehe 17.
17. Ah, no. So that is, me, I came back at UK, I came 10 days earlier than you. Nilitoka America, nikaingia London. I landed on the 8th. And yo, bro, from the airport, you're told, bro, ndio, your temperature is low, but skiza, you need to keep yourself in self-isolation. And that's what I did. And until now, niko sawa, niko freshi. I haven't felt any some type of malaria, sijasikia, And I appreciate. And kuna majamaa saizi wameshtuka. Anyone who's in contact na jamaa amepatikana nayo wanaenda kujificha mpaka government officials, imagine.
Wanajificha.
Yeah, hey bro, kuna jamaa anatafutwa serikali mpaka sasa hivi.
Sasa hiyo ndo shida yetu, sijui ni Uafrika ama nani tu, maanake siwezi kusingizia mambo hayo kwenye Uafrika. Yes. Kitu kidogo tu, lakini hebu kaa kando kwa muda hivi 2 weeks and then unaendelea na shughuli zako, sivyo unaweza kuleta balaa kwenye nchi nzima kwa sababu ya ubinafsi wako.
Yeah, because the numbers are rising. Umeona kama UK, Europe, UK didn't have this thing like last month. Saizi angalia numbers zimefika ngapi. Umeona Italy. I don't know if you're watching the news.
Naangalia.
Umeona watu wa Reno, yani the president is about to give up, bro.
Najua imewa hit bad.
Ni mbaya sana.
And also, and it's not only, it's everywhere and it's with everyone. It's not just, as in, you can't, as in, there's no way of this saying that there's a country that has not been affected with this. Umeona hata kuna joke fulani inaenda Burundi, wanasema Burundi they haven't declared a case because hawana test, hawana kit.
So that one. Sema wala hatuna kesi yoyote kwa sababu hatuwezi kupima.
Eh, man. Eh, bro, but anyway, bro, asante sana, man. I know this was nimekutoa timing sana pale
Yeah, amna noma, anything I can do, man, kwa sababu naamini kwamba watu wanaelimika. Kwa hiyo every now and then nikipata nafasi napenda, pengine ni bahati mbaya mimi ndo nimeumwa, lakini sio bahati mbaya moja kwa moja, kwa sababu pengine mwalimu ndo ameumwa, kwa hiyo anapata nafasi ya kuwaelekeza watu kwa experience yake moja kwa moja.
watu.
Yani I always say things watu wanasikia, and now that nimepata mimi kuumwa, kwa hiyo naweza kusema kutokana na experience yangu moja kwa moja, ambacho ni kitu kizuri.
And then
Nafikiri Mungu alikuwa na uchaguzi wake, alikuwa na sababu yakinifu kabisa ya kufanya nani uchaguzi huo.
there's a reason, yes.
So it's all good, it's all good. I'm fine now.
So what would you Kenya inaanza curfew leo. Tunaanza curfew kutoka saa 1 mpaka saa 12 asubuhi, ama is it 5 a.m. in the morning? No one is supposed to be caught outside. Lakini kuna majamaa imewauma sana. Unajua mavijana wanapenda kupiga bata. Even me, I'm the reverend, napenda kwenda out sana. But me, I understand this shit, bro, because I've been following it, I've been reading it. I was in isolation, and I know for a fact it was scary when you're not able to do anything. What would you tell all these young people wale wana, like, umeona ma videos zinatoka South Africa. Big shout out, umeona Amo anakusalimia pale Amo.
Amura, see you, man.
Amo amepoteza hela sana. Club owners.
Amur Bepari. Sasa swala la kufunga Maison linamuuma kweli kweli. Anambia Amur, chill bana.
No, ametuma tweet asubuhi ametuma tweet na anauliza Watanzania sasa watu fanya nini bana?
Mambo yatapita. Watu hawana ujanja, ni bepari. Amur unaona anakutumia salamu on Friday.
But it's
What's good, brother? Salamu ina energy sana yani, unaona Amur vipi? Because it's right. So nilikuwa nasema South Africans are in a bigger danger kwa sababu ya lifestyle yao.
the chance I see you come.
Unajua siamini kama Afrika kuna watu wanapati kama wa South Africa, man.
Bro, mimi nakwambia kuna mpaka wanamuziki.
They don't give a damn. They don't give a damn. Yani ile corona yenyewe wanaimba kabla corona, wanaendelea corona. And sasa lakini nahisi kwa lifestyle ile watachapwa sana, watachapika sana.
Wasauzi.
Yani waombe tu Mungu alete maajabu, lakini ile lifestyle lazima watachapika sana sana.
Yes, Wasauzi sijawaelewa mpaka leo. Sijawaelewa kabisa because hata I don't know whether it's a lack of information or they're just people who don't care about life, bro. Eh?
So nilikuwa naambia ulikuwa unaniuliza kuhusu Kenyans na watu wanaosikitika kutotoka.
Because they are,
Hebu tuchukulie kwamba tumepewa likizo ya kutoka kwa muda.
yes, ndio.
This thing will eventually go. Kwa hiyo tujipe muda tu kidogo and it will be alright.
Yes.
Mtaendelea na maisha yenu nani very soon. Lakini for now hebu tujipe time kidogo tuone namna ambavyo linaweza kuondoka, alafu tuendelea na shughuli zetu.
Okay. Yes, all these things will be there.
Afadhali wewe unaona huwezi kutoka tu, huwezi kwenda kwenye starehe. Rafiki yangu Amura anaona anapata hasara na Albert Msando inabidi afunge klabu yake, lakini wote wanavumilia kwa sababu wanajua nani ni balaa limekuja, litapita tu.
Yeah, because now no, na ni balaa kwa kila mtu, unaelewa?
Yeah, yes.
You see, like kama Kenya, mimi kama naweza kueleza, kuna watu kwenye mtandao, kwenye Twitter, Kenyans are very active on Twitter. They're asking that, wanamwambia president, shut down the country, shut down the country. You're forgetting, we are not like Europe, we're not like America, we're not a first world country. Majority of the people hapa ni watu wa hand to mouth. Unajua wale watu wa barua nini nini, lazima upige job, ndio ule. So you can imagine if we shut it down without giving them a solution or an alternative.
Kweli. Yeah, Naelewa.
You understand?
Unajua sasa hapo unakuwa unamuonea Uhuru kwa sababu Uhuru yeye hana matatizo, anaweza ku shut down the country akakaa White House kule na mambo yake akaenda. Kwa hiyo he's not shutting down the country because of us, sio kwa sababu ya yeye.
Si ndio?
Yeye anaweza, he can handle it.
Yes.
Sasa watu ndo wanatakiwa hivyo wafikirie na watu wengine. Kama umejaliwa unaweza kuweka mikate yako ya wiki mbili tatu yote wakati wa nchi imefungwa, sawa. Lakini sasa kuna wengine nao wa kuwafikiria ambao inabidi wafanye kazi ndo mkono uende kinywani, itakuwa tabu kwelikweli.
But I want to give a na muunga mkono rais amefunga border. There are no planes that are coming into the country anymore. There's an extension for a British Airways flight that will be coming to take some of their people out of the country. I understand. But locking down the country is impossible. It's a hard task. Kwa sababu hakuna mtu alianticipate, hakuna mtu alianticipate we'll get ourselves in such a situation.
Yani yes, kweli kabisa.
Kwanza unajua kwanza Waafrika wanapenda kwenda kanisa, wanapenda kwenda msikiti, wanapenda matanga ni sherehe, unajua?
Yes.
So it's hitting us where it hurts.
Tamaduni zetu zinapenda sana kukaa pamoja pamoja, ndo shida ilipo.
Yeah, I know, man. But anyway, bro, thank you very much. And wishing you all the best, bro.
Sawa, hamna noma.
Get well soon. Naona watu hapo maswali kibao. Group yote ya harusi Kigali imekusalimia sana.
Asante sana, asante sana.
Naona kila mtu ameingia pale. It's good to hear you can speak. It's good to hear you're recovering well, bro. And all the best.
Sawa sawa,
And yo, tutaongea tena when you get back home, man, when you're able to be there with your family, bro.
asante sana, asante bro,
In the meantime, peace, one love, keep safe. And yo, all the best, bro.
shukrani bro, asante sana.
Sasa, inshallah, we'll talk, bro. 6 days not many.
Cheers bro.
6 days si siku mingi. Ushapiga 9.
Sio sio sio, ushapita nusu, soon soon.
Ushapita nusu, bro. Sasa, afwan, afwan. Okay, bro. Well, there you have it. I'm telling you, that was morning.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.